Karibu mtazamaji wa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kipindi ni Mlimani Leo Asubuhi na kipengele ni JAHARA, na mada mezani siku ya leo ni kipaji, kusudi pamoja na uwezo. Mezani kwangu siko peke yangu, niko na mgeni atajitambulisha yeye ni nani na anafanya shughuli gani. Karibu.
Asante sana. Mimi kwa majina naitwa Zakayo Iganja, ni mwandishi wa vitabu, mzungumzaji, lakini pia kwa taaluma ni mhasibu. Ndio.
Kutokana na mada ya leo mezani ambapo tunaenda kuvihusianisha vitu vitatu: kipaji, kusudi pamoja na uwezo. Tungependa kuanza kabisa kujua nini maana ya kipaji.
Na kipaji ni uwezo wa asili ambao mtu anazaliwa nao unaomwezesha kufanya jambo kwa urahisi na kwa utofauti na watu wengine. Ndio.
Je, mtu anawezaje kukitambua kipaji chake?
Kuna njia mbalimbali ambazo mtu anaweza akazitumia kutambua kipaji chake, ila moja ya njia nzuri na rahisi ni kuangalia yale mambo anayoyafanya kwa urahisi. Kuna jambo tukipewa hapa, pengine mimi na wewe tukaambiwa tulifanye, kuna mmoja wetu hapa anaweza akalifanya kwa urahisi zaidi. Kwa mfano tukiambiwa tufanye kazi ya kutangaza hapa, ninaamini wewe utaifanya kwa urahisi tofauti na mimi. Lakini pia mtu anaweza kuangalia mkusanyiko wa yale mambo anayopenda kuyafanya. Kwa kawaida kila mtu ana mambo mengi anayoyafanya, lakini kwenye hayo mambo mengi kuna jambo moja ambalo analipenda zaidi kuliko jambo jingine. Kwa hiyo unaweza kukuta lile jambo ndilo linalomwezesha yeye kutambulika kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo anaweza kaangalia katika yale mambo anayoyafanya ni jambo gani analifanya kwa urahisi zaidi, na hilo linaweza kuwa sehemu ya kipaji chake.
Na umezungumzia maana ya kipaji na namna tunaweza kutambua kipaji chetu. Kuna neno lingine hapa, kusudi. Nini maana ya kusudi?
Kusudi ni sababu ya kitu ama mtu kuwepo sehemu fulani. Kwa mfano unaweza kusema sababu ya hii kalamu kuwepo hapa, nasema ni kuandika. Sababu ya hii karatasi ni kuandikia. Kwa hiyo ile sababu iliyofanya kitu fulani kiwepo, hiyo ndio tunasema kusudi. Kwa hiyo na kwetu sisi binadamu kuna sababu maalum kwa kila mmoja wetu ya yeye kuwepo hapa duniani, na hiyo ndio tunaita kusudi.
Na katika kuangalia swala lingine, je, nini maana ya uwezo?
Uwezo kwa maana ya tafsiri pana, au kusema ni kile kitu ambacho unaweza kukifanya lakini hujakifanya. Sehemu ambayo unaweza kwenda lakini hujaenda, au mafanikio ambayo unaweza kuyafikia lakini hujayafikia. Yaani tunasema kwamba kitu ambacho tayari umeshakifanya kile sio uwezo wako, ila kile ambacho hujakifanya na kipo ndani ya uwezo wako, yani unaweza kukifanya, huo ndio uwezo, ama wanaita potential.
Na uwezo pia unaweza kuutambuaje?
Uwezo unaweza kutambua kwa kutumia hivi vitu viwili vya mwanzo, kusudi na kipaji. Yaani hakuna namna ambayo unaweza ukatambua uwezo wako kama hujaishi kwenye kusudi lako. Lazima ujue kusudi lako ili uweze kutambua uwezo wako. Kwa mfano, ili uweze kujua uwezo sahihi wa samaki, lazima samaki aishi eneo ambalo ameumbiwa kuishi, ambalo ni majini. Pale ndipo utakapoweza kuona uwezo wake wa kuogelea majini na utamhukumu kwa eneo hilo. Lakini akiwa nje ya pale hauwezi kutambua uwezo wake. Vivyo hivyo kwa kiumbe kama ndege, ili uweze kupima uwezo wa ndege lazima aende angani. Lakini ukimchukua yule ndege ukamweka ndani ya maji, utamhukumu bure kwamba hawezi kufanya kazi yake vizuri, kumbe sio eneo lake. Kwa hiyo kumbe ili uweze kutambua eneo lako, uweze kutambua uwezo wako, lazima ukae kwenye eneo lako ambalo ni kusudi lako.
Katika kuvihusianisha hivi vitu vitatu, ningetamani kujua kijana anawezaje kutumia kipaji, kusudi na kutengeneza uwezo ili kupambania fursa.
Ya kwanza kabisa, katika kuziendea fursa, lazima atambue kipaji chake. Na kabla ya kutambua kipaji ajue kwanza kusudi lake. Kwa sababu kusudi linatangulia, then kipaji ni uwezo ambao umewekewa ndani yako ili wewe Ili ukusaidie kuweza kutimiza lile kusudi lako. Kwa hiyo anaweza akawa na kipaji, lakini kama hajatambua kusudi lake, kile kipaji hakitafanya kazi. Yaani ni sawasawa na samaki anayejua kwamba anajua kuogelea, lakini hajakaa ndani ya maji, yupo nchi kavu. Ni sawasawa na simba ambaye anajua kabisa kwamba uwezo wake wa kukimbia na kufanya mawindo akiwa nchi kavu ni mkubwa, lakini yuko ndani ya maji. Kwa hiyo hapo atapishana na fursa. Fursa zinakuja nchi kavu, yeye yuko ndani ya maji, atapishana. Mwisho wa siku uwezo wake hautaonekana. Unaona?
Wewe pia ni kijana. Ni kijana ambaye unapambania fursa. Sasa kupitia wewe tupate mfano mzuri wa namna ambavyo kipaji, uwezo na kusudi vinaweza kutumika kwa pamoja ili kufikia malengo.
Na unapokuwa na kipaji lazima ukifanye, yaani ukioneshe, inamaanisha. Na ukishakionesha ndipo ambapo unaweza kuvutia fursa. Sasa kwa mfano mimi naandika vitabu. Kwa hiyo kupitia mimi kuonesha kipaji changu kwa kuandika vitabu kama hiki, ndipo ambapo nimeweza kuvutia fursa kwamba kama kuna mtu anahitaji kupata maarifa yoyote kutoka kwangu, kuna njia mbili: aidha aonane na mimi moja kwa moja, ama afanyeje, achukue kitabu changu kwa kukinunua. Kwa hiyo anaponunua hiki kitabu, maanake mimi kwangu ni fursa. Kwa hiyo kumbe kijana ambaye ana kipaji fulani, ana kusudi fulani, lazima kwanza aoneshe kile kipaji, ili kupitia pale atavutia fursa, na katika kuvutia fursa ndipo ambapo anaweza kuonesha uwezo wake na kutimiza kusudi lake.
Je, kijana kama kijana akitaka kuviishi hivi vitu vitatu na yaani kwenda kwenye njia kwamba kipaji, kusudi na uwezo wake viwe kwenye mstari mmoja, anafanyaje?
Kwanza kabisa lazima awe na uthubutu, kwa sababu moja kati ya changamoto kubwa ambayo inaua vipaji vya watu wengi, ambayo inakwamisha uwezo wa watu kuonekana, ni kukosa uthubutu. Na uthubutu unapokosekana, maanake yule mtu anatawaliwa na nini? Na hofu. Sasa kama kuna hofu ndani yako, hauwezi kufanya kitu chochote. Ndio maana rais mmoja wa Marekani aliwahi kusema kwamba kitu pekee ambacho unatakiwa kuhofia ni hofu yenyewe. Kwa hiyo cha kwanza kabisa ishinde hofu. Na moja ya hofu ambayo anatakiwa kuishinda ni hofu ya kuanza. Kwamba vijana wengi tunaogopa kuanza. Na kwa nini tunaogopa kuanza? Tunaamini vile tulivyo navyo havitoshi kwa sisi kuanza. Kwa hiyo tunasubiri tuwe na vitu vingi ili tuweze kuanza. Kwa hiyo aishinde hofu kwa kuanza na kile alichonacho, hata kama ni kidogo, afanye kwa namna ambavyo kinaweza kumwezesha, kwa sababu ni heri ukaanza na hicho kidogo kuliko kusubiri uwe na kikubwa zeni ukachelewa na usiweze hata kufanya kile ambacho ungeweza kufanya kwa udogo. Lakini pia moja pia ya changamoto kubwa ambayo anatakiwa iepuke ili hivi vitu viweze kuwa kwenye mstari ni tabia ya kugairisha mambo. Ile tabia ya kusema kwamba nitafanya kesho, nitafanya kesho. Ni kumbuka kwamba unapogairisha jambo kwamba nitafanya kesho, kumbuka kesho nayo ina mambo yake ambayo ulipaswa kuyafanya. Kwa hiyo matokeo yake ni nini? Unakuta una mrundikano wa mambo mengi. Unapokuwa na mrundikano wa mambo mengi, utashindwa kuyakamilisha, na ukishindwa kuyakamilisha utachoka. Matokeo yake unakata tamaa. Kwa hiyo mwisho wa siku unakuja kujihukumu kwamba huna uwezo wa kufanya vile vitu. Kumbe sio kwamba huna uwezo, ila ni wewe umeshindwa kupangilia. Sasa moja njia ambayo inaweza kumsaidia mtu akaepukana na hii tabia ya kughairisha mambo, kuna kanuni moja inaitwa kanuni ya dakika 2. Kanuni hii inasema kwamba pale unapotaka kuacha kufanya jambo, ujiulize, hivi naweza kupata walau dakika 2 ya kufanya hili jambo? Katika kuanza utaona kama unafanya kwa dakika 2, lakini kadri unavyoenda unanogewa na lile jambo, unajikuta umefanya kwa muda mrefu. Yaani ni kama unajaribu kuidanganya akili kwamba nitafanya kwa dakika 2 afu nitaacha. Nadhani utakuwa shahidi hata wewe mwenyewe umejaribu kufanya baadhi ya vitu, pengine unasema ngoja niangalie runinga kwa dakika 10, lakini mwisho wa siku unakuta umeangalia kwa lisali moja. Ngoja niingie Instagram hapa kidogo dakika 2-3, afu mwisho wa siku unakuta umetumia muda mrefu. Kwa hiyo ndo hivyo hivyo natakiwa ufanye pia kwenye nini? Kwenye mambo yako, ili uepuke tabia ya kughairisha mambo. Basi Udanganye ubongo kwamba hili jambo nitafanya angalau dakika 2, dakika ngapi, afu unaendelea.
Nimeona unaandika vitabu, kimojawapo nicho cha Ujana ni Hazina.
Ndio.
Ningetamani kujua umelenga nini haswa kwenye uandishi wako wa vitabu.
Uandishi wangu wa vitabu umejikita katika kuwakumbusha watu hasa vijana kutumia vipaji vyao, kuishi kusudi lao na kufungua ule uwezo wao ili waweze kufikia malengo yao. Mfano, kitabu hiki cha Ujana ni Hazina kinalenga kuwakumbusha vijana kutumia wakati wao wa ujana kufanya mambo ambayo yatabaki kama alama kwa maisha yao ya baadaye na hata pale ambapo hawatakuwepo, kwa sababu tunaamini kipindi ambacho mwanadamu anakuwa na nguvu zote za akili na mwili ni kipindi cha ujana, ndio ambapo hata ufanisi wake wa kiakili kufanya mambo unakuwa ni mkubwa. Kwa hiyo lengo ni kuwakumbusha waweze kutumia ule uwezo walionao katika kipindi cha ujana ili waweze kufikia malengo yao.
Tukirudi nyuma kidogo, kwa sababu tumelenga zaidi kuzungumzia kipaji, kusudi pamoja na uwezo. Ni kweli kuwa kila mtu ana kipaji?
Kabisa. Ni kweli kwamba kila mtu ana kipaji, kwa sababu huu ni uwezo wa asili ambao tumepewa na Mungu. Kila binadamu aliyeumbwa na Mungu ana kipaji ndani yake. Ndio maana kwenye kitabu cha Mithali sura ya 17 mstari wa 8 ule anasema kwamba kipaji ni kama kito cha samani kwa yeye aliye nacho, kila kigeukapo hufanikiwa. Kwa unaona kumbe hata Mungu mwenyewe anajua kabisa thamani ya kipaji. Anasema ni kito cha samani. Kwa hiyo hii ni kiashiria kwamba kila mtu ana kipaji. Ila changamoto ni kwamba hatujipi muda kutambua vile vipaji vyetu. Na wengine hata wanapotambua vile vipaji huwa hawako tayari kuvipambania ili viweze kufikia hatua ya kuonekana na kutoa matokeo.
Mtazamaji, tumeangalia kwa kipaji ili uweze kukiendeleza na kuweza kuvihusianisha kipaji, kusudi pamoja na uwezo wako, inabidi uwe na uthubutu. Unavyothubutu ndivyo unavyofanikiwa. Nikirudi kuangalia vijana wengi wana vipaji vya aina mbalimbali, kuna wanaoimba, kuna wanaofanya sanaa mbalimbali na wale ambao wamejikita kwenye kilimo na shughuli mbalimbali. Je, unahisi ni changamoto gani ambazo zinawakwamisha vijana wengi katika kufikia malengo yao kutokana na aidha kupata zile matatizo ama kukutana na changamoto ambazo zinawakwamisha wao kwenye yale mambo ambayo wanakuwa wanayapanga kuyatimiza?
Okay. Baadhi ya changamoto ni kama nilivyosema awali, lakini pia katika kukuza kipaji chako ama uwezo wako kuna mambo kadhaa ambayo tunakabiliana nayo kama vijana. Mfano ni swala zima la marafiki. Wanasema kwamba nionyeshe marafiki zako nitakwambia wewe ni nani. Ama kuna msemo mwingine unasema ndege wafananao wanaruka pamoja. Kwa hiyo moja ya kitu ambacho pia kinawakumba vijana wengi katika kutimiza vipaji vyao ni kuwa na marafiki wabaya. Yaani wewe ambayo una kipaji labda cha muziki, unakuta watu unaoambatana nao hawana mchango wowote kwa wewe kufanyeje kufikia kufanikisha kile kipaji chako cha muziki. Badala yake ni watu ambao muda wote hawaamini katika kipaji chako, hawaamini katika kufanikiwa kwako wewe, wanakukatisha tamaa. Sasa ukishaona upo katika mzunguko wa watu wa namna hiyo, utegemee kabisa kwamba mwisho wake ni mbaya, kwa sababu mwisho wa siku wale watu ni wengi, wewe ni mmoja. Kuna namna watakushawishi wewe kuingia kuwa sehemu yao, kwa sababu anasema maisha ya mwanadamu ni matokeo ya wastani wa watu 6 mpaka 10 wanaomzunguka. Kwa hiyo ukiona upo katikati ya watu 6 wajinga, tegemea kuwa mjinga wa 7. Unaona? Ndo kama uko katikati ya maskini 6, tegemea kuwa maskini wa 7. Kwa hiyo ndo hivyo. Changamoto ya kwanza ni kuwa katika mzunguko wa marafiki ambao sio sahihi. Lakini changamoto nyingine ni kukosa walezi, tunaita mentors, kwamba hawa ni watu ambao tayari wameshapitia katika ile njia unayotaka kupita wewe. Wanajua changamoto gani ziko pale, wanajua Vitu gani ufanye ili uweze kufika. Sasa changamoto kubwa kwetu sisi vijana ni kwamba tunataka kufanya kitu ama vitu peke yetu peke yetu, yaani tunaamini peke yetu tunaweza kufanya. Hapana, anasema kwamba lazima uwe na mtu ambaye amekutangulia mbele. Yule mtu anakuwa kama ni mwanga kwako, anakumulikia kwamba pita hapa. Sehemu ambayo kuna changamoto atakwambia changamoto hii tunaikabili vipi. Kwa hiyo kukosa walezi sahihi kunapelekea pia vipaji vingi kufa. Lakini pia changamoto nyingine ni kutokuwa tayari kulipa gharama. Kwenye dunia sasa hamna kitu ambacho ni cha bure. Wewe unaweza ukapata kitu ukaona umekipata kwa bure, lakini kuna mtu amelipa gharama. Yaani ule ubure unaoona wewe sio bure kweli, lakini kuna mtu nyuma yako ameshalipa gharama. Sasa inapokuja swala la gharama, wengi tunafahamu gharama ya pesa. Lakini hapa kuna gharama ya muda, kuna gharama ya nguvu, ile jitihada, lakini pia kuna gharama pia ya kuwapoteza baadhi ya watu. Kuna watu unahitaji kuwapoteza ili kile ulichonacho kiweze kuonekana. Marafiki ambao hawana mchango kwako katika kufanikisha malengo yako, katika kufanikisha kipaji chako, lazima uwe tayari kuachana nao. Kama kuna tabia ambazo pengine unaona zinakupotezea muda, zinakuzuia wewe kufikia kipaji chako, lazima uwe tayari kuachana nazo, kwa sababu hata kama zinakupa raha kwa muda huo, matokeo yake baadaye ni mabaya na ni ya muda mrefu. Kwa hiyo lazima pia tuwe tayari kulipa gharama zinazotustahili kwa sisi kufanikisha vipaji vyetu.
Katika kuhitimisha, ningependa kujua una neno gani kwa vijana ambao wana vipaji, wamekaa, wanasita kuviendeleza vipaji vyao, na wengine wanashindwa kabisa kujua namna ambavyo wanaweza kujikwamua kimaisha kutokana na vipaji walivyonavyo.
Asante. Kwanza kabisa vijana tuamini kwamba tuna vipaji. Yaani cha kwanza hicho, tujenge imani naweza kusema. Na katika kujenga imani, tujenge imani juu ya kile kitu tulichonacho ambacho ni kipaji ama huo uwezo. Tuamini kwamba ndani yetu kuna kitu. Lakini pili, ujenge imani juu ya yetu sisi wenyewe. Yaani kama kile kitu kilichopo ndani unaweza kukifanikisha, kwa sababu wanasema kwamba unaweza kufanikiwa ikiwa hakuna mtu anayekuamini, lakini wewe unajiamini. Lakini hauwezi kufanikiwa endapo wewe haujiamini, hata kama dunia nzima itakuamini, ila kama wewe hujiamini hauwezi kufanikiwa. Kwa hiyo tujiamini pia. Lakini mwisho kabisa kwenye imani, tujenge imani pia kwa Mungu. Kwamba tuamini kwamba Mungu hajamleta mtu yeyote hapa duniani kwa ajili ya kuja kuteseka. Yaani utapitia tu changamoto ili zile changamoto ziweze kufanyaje, kukuimarisha, lakini lengo ni kukupeleka kuwa katika nafasi nzuri. Lakini wito wangu mwingine ni kwamba tusiwe wepesi kukata tamaa. Tusiwe wepesi kukata tamaa pale tunapokabiliana na jambo fulani ambalo sio zuri, basi tuendelee kupambana, tuendelee kujaribu. Unajua unapojaribu leo, unajaribu kesho. Kosa ambalo umelifanya leo, kesho huwezi kulirudia. Lakini kama ukikaa tu pasipo kujaribu kwamba umefanya mara moja umekata tamaa, manake hakuna kitu ulichojifunza. Tuchukue kwamba makosa tunayoyafanya yawe darasa, yasiwe kikwazo kwa sisi kutokwenda mbele. Kwa hiyo unapojaribu ukashindwa, chukua funzo, jaribu tena kesho ili uweze kupiga hatua zaidi.
Mtazamaji, ndivyo tunavyohitimisha JAHARA kwa siku ya leo, ambapo mada mezani ilikuwa ni namna ya kuvihusianisha kipaji, kusudi pamoja na uwezo. Nimeondoka na neno moja kwamba ili kijana uweze kufanikiwa lazima uthubutu, ujiamini na upambanie fursa. Ulikuwa na mimi Cleopatra Ngesi pamoja na Zakayo Ganja ambaye ni mwandishi na mzungumzaji. Asante na kwaheri.